Hii ni Duniani Leo. Karibu kufuatana nasi kutoka Washington DC kupata habari zenye uchambuzi yakinifu. Jina langu ni Mary Mgawe. Maandamano makubwa kufanyika hivi karibuni kupinga mauaji ya wanafunzi Marekani. Jeshi la polisi nchini Tanzania linaendelea na uchunguzi wa matukio ya vurugu yaliyosababisha vifo katika uchaguzi mdogo wa bunge. DRC yazidi kuishutumu Rwanda kufanya mauaji ya watu katika ardhi yake. Wanafunzi wa shule ya sekondari hapa Marekani ambapo watu 17 waliuawa wiki iliyopita wameitisha maandamano makubwa katika sehemu mbalimbali za nchi pamoja na Washington mwezi ujao kuwataka wanasiasa kuchukua hatua kali zaidi za udhibiti wa bunduki. Rais Donald Trump amesema atawapokea wanafunzi na walimu wao katika kikao cha kusikiliza malalamiko yao. Abdu Shakur Abud ana maelezo zaidi.
Mjadala kuhusu udhibiti wa bunduki umeendelea kuwa swala kubwa hapa Marekani wakati maziko ya watu 17 waliouliwa katika shule ya sekondari ya Marjory Stoneman Douglas huko Florida yakiendelea na wanafunzi walionusurika wa shule hiyo wakijitokeza mwishoni mwa wiki katika maandamano na kuwaonya wanasiasa kwamba watawaaibisha wale wote wanaopokea michango kutoka chama cha wamiliki bunduki NRA. Mwanafunzi aliyepata umashuhuri kwa kumkosoa Rais Trump baada ya shambulio la Jumatano, Emma Gonzalez, alikuwa msemaji mkuu katika mkutano mojawapo wa mwishoni mwa wiki.
To every politician who is taking donations from the
Kwa kila mwanasiasa anayepokea mchango kutoka NRA, hamna aibu. Tayari tunajua umepokea dola milioni 30 na ukigawanya na idadi ya waathiriwa mashambulio ya bunduki mwaka huu peke yake inakuwa ni dola 5,800. Sasa Trump, kwa hakika hiyo ndiyo thamani ya maisha ya watu hao.
Wanafunzi hao wanasema wana dhamira ya dhati kuhakikisha maandamano yao yataleta mabadiliko katika mjadala kuhusu umilikaji bunduki. Wanafunzi hao walikuwa wakizungumza na vituo muhimu vya televisheni mwishoni mwa wiki. Wanafunzi na wazazi wao walikataa kabisa wazo kwamba matatizo ya akili ndiyo sababu kubwa ya kutokea mashambulizi hayo. Katika maandamano mengine ya kupinga siasa kali za mrengo wa kulia huko Parkland, Angelica Grindel wa Umoja wa Haki za Kiraia Marekani ACLU anasema kuna tatizo la kweli linalobidi kujadiliwa kwa uwazi.
If we had mass shooters that were black,
Ikiwa mshambuliaji alikuwa mweusi, tungekuwa tunasema siasa kali za watu weusi. Ikiwa ni Muislamu, tungesema ni ugaidi wa Kiislamu. Ingekuwa mtu wa rangi nyingine, watasema ni mhamiaji, lakini ikiwa ni mzungu, ana matatizo ya akili.
Lakini hapa Washington inaonekana wanasiasa wameendelea kushikilia tatizo la afya akili, na Trump mwenyewe akisisitiza katika ujumbe wake wa Twitter kwamba sababu kubwa ya mashambulizi halaiki hapa Marekani inatokana na afya ya akili. Wachambuzi wanasema basi maandamano hayo yaliyopangwa kufanyika Machi 24 huenda yakawa ni kubadilisha ukurasa mpya katika mjadala wa umiliki bunduki hapa Marekani. Kwako Mary.
Na wakati matokeo ya uchaguzi mdogo wa bunge kwenye majimbo ya Siha na Kinondoni yakitangazwa nchini Tanzania na chama cha CCM kikaibuka na ushindi, jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wa matukio ya vurugu katika kipindi cha uchaguzi ambazo zilisababisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji Akwilina Baftaha. Tukio hilo limeamsha hisia za wananchi kuhusu jinsi polisi inavyoshughulika na waandamanaji nchini humo. Idi Uwesu anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Ni uchaguzi uliokuwa na hamasa kubwa hasa mara baada ya umoja unaoundwa na vyama vya upinzani hapa Tanzania UKAWA kutangaza kushiriki tena katika uchaguzi huu mdogo. Hata hivyo, katika siku za mwisho za kampeni na siku yenyewe ya uchaguzi, dosari kadhaa zilianza kujitokeza kama vile mauaji ya mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Daniel John, pamoja na vyama vya upinzani kulalamikia baadhi ya nyaraka za utambulisho za mawakala wao ambazo hazikutolewa kwa wakati na tume ya uchaguzi, hatua iliyosababisha maandamano siku moja kabla ya uchaguzi na kusababisha kifo cha mwanafunzi Akwilini. Serikali katika maelezo yake mbele ya vyombo vya habari inasema inafanya uchunguzi juu ya matukio haya, huku jeshi la polisi likimsaka kiongozi wa chama cha upinzani cha Chadema Freeman Mbowe, wakimtuhumu kusababisha jeshi hilo kutumia nguvu na kuleta madhara.
Huu ni uchunguzi mpana, na tunataka hili jambo liwe ni fundisho kwamba siku nyingine mtu yeyote asijaribu kufanya jambo lolote litakalopelekea kupoteza uhai wa raia wa nchi hii.
Chadema nao wanasema chanzo cha kile walichokiita uhuni kufanyika katika uchaguzi huu wa marudio ni serikali kwa kushirikiana na jeshi la polisi kukibeba chama tawala, hatua inayosababisha vurugu mara kwa mara, kwani hata yale wanayosimamia ili kuweka mazingira huru ya uchaguzi huonekana kama vurugu kwa kuwa tu ni chama cha upinzani.
Lolote linaloibeba Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi ule lilikuwa lazima litekelezwe, na yeyote anaelekea kuvuruga mipango ya Chama cha Mapinduzi na tume kukibeba Chama cha Mapinduzi lazima adhibitiwe. Sasa unaposema kwamba tumesababisha vurugu, sijui tumesababisha, kwa sababu anayevunja amani ni nini? Kwa mfano kwenye kile kituo pale, aliyevunja amani ni nani? Aliyeiba sanduku akakimbia nalo akalirudisha, au ambaye aliyekuja na kusema jamani, hiki kituo sasa mimi ninaona kwamba kwa kuwa kuna tatizo tukae tupate suluhu.
Juhudi zetu za kumpata msemaji wa Chama cha Mapinduzi CCM kuzungumzia suala hili ziligonga mwamba. Hata hivyo, wachambuzi wa duru za kisiasa hapa Tanzania wanasema kuna haja kama nchi kutazama upya mwenendo wa chaguzi na namna tume inavyopewa nafasi kutekeleza majukumu yake.
Nafikiri ni vigumu sana kuilaumu tume kusema kwamba tume ni huru ama si huru. Unajua tume ni kama referee. Referee hatengenezi uwanja, anakuta uwanja umeshatengenezwa. Kwa uwanja ule kama una mashimo, kama una mabonde, kama una matobo aina yote, yeye analazimika kuchezesha katika mazingira aina hiyo. Kwa nafikiri tume amebaki kama taasisi ambayo iko katikati, yani kujua shikili chochote huku chini shikili chochote, yenyewe inaingia tu katikati kuchezesha.
Bado Watanzania wanasubiri kuona nini kitafuata baada ya taarifa hiyo ya serikali na jeshi la polisi juu ya uchunguzi wa tukio la mauaji ya mwanafunzi Akwilina Akwilini, huku tayari askari 6 wanaoshukiwa na mauaji hayo wakitiwa mbaroni. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeendelea kutoa shutuma dhidi ya Rwanda kushambulia wanajeshi wake hasa katika eneo la mpakani mwa nchi hizo mbili. Kamanda wa jeshi la Kongo anayesimamia operesheni za kijeshi Jenerali Bruno Mandevu amesema wanajeshi wake watano wameuliwa na wanajeshi wa Rwanda na wengine wanne kujeruhiwa katika ardhi ya Kongo katika eneo la Kivu Kaskazini. Shirikisho la nchi za Maziwa Makuu linalohusika na usalama limeanza uchunguzi kuhusu mapigano yaliyotokea siku za nyuma. Hata hivyo, Jenerali Mandevu ametoa onyo dhidi ya Rwanda.
Kongo anabaki kwake kila siku, hakuna hata siku moja Kongo amevuka meta moja kungambo ya Rwanda. Ingekuwa vizuri nyinyi wa journaliste muulize Rwanda anataka nini na Kongo kuvuka kwa Kongo.
Wakati huo huo, mwandishi wetu Austere Malivika ametembelea Beni na kuzungumza na wakazi wa eneo hilo kuhusu hali ya usalama na athari wanazopata kutokana na vita. Wakazi hao wamedai hali inazidi kuwa tete na matumaini ya maisha yanazidi kudidimia.
Tumepoteza zaidi ya elfu ya watu na manyumba. Ukaelekea hapa Eringeti, kuanzia hapa tu hapa 3 km, sababu hapa kutoka hapa mpaka kuanzia hapa hayafika hata Maimoya hapa Mkoko, wala Mkoko unaanzia mara moja kuona manyumba hakuna watu, nyumba zinabakia wazi, nyumba zinadonge, watu wengi wamekwisha kuhama, hata wanahamia ndani ya Oriental.
Tumeteseka sana, na kama mnafataka mara na mara kwa radio, jamaa mingi tumepoteza wenzetu kupitia hiyo vita. Kwa kuwa binadamu tumewatumainia siku nyingi, lakini usalama hauingii. Ndio maana tunaleta tumaini letu lote kwa Mungu.
Tumepatwa na tumekuwa wa maskini, tumekosewa vitu vya lazima, watu wamekufa, watu wamechinjwa sawa nyama, ndio watu wameacha mashamba zao. Sababu ya hiyo tuna magumu na matatizo sana, lakini Mungu wetu anaendelea kutulinda.
Ifahamike kwamba mji wa Beni wapatikana Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, karibu takriban kilomita 80 na mpaka wa Uganda, chini ya mlima wa Rwenzori, ikiwa ni mpaka wa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mji huu wa Beni sasa hivi umeshuhudia vita kwa muda mrefu ya watu wasiojulikana, lakini serikali ikisema kwamba ni waasi wa ADF wanaohusika na mauaji ya watu kwa mapanga, visu na hata wengine kwa risasi na wengine wakibebwa kwenye misitu. Kutoka hapa Beni, mimi ni Austere Malivika wa Sauti Amerika.
Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameionya Iran kwa kile alichokisema kutoujaribu uvumilivu wa Israel, ikiwa ni sehemu ya hotuba aliyotoa leo kwenye mkutano unaojadili masuala ya usalama mjini Munich, Ujerumani. Maafisa wa uokozi wanatafuta mabaki ya ndege iliyoanguka nchini Iran hii leo na kusababisha vifo vya watu 65 waliokuwa katika ndege hiyo. Shirika rasmi la habari la IRNA limeripoti kwamba hali mbaya ya hewa iliyosababishwa na barafu ndiyo ilipelekea ajali hiyo. Ilikuwa imebeba abiria 60 ambao ni pamoja na mtoto mmoja na wahudumu wa ndege 6. Mwanariadha kutoka Urusi anachunguzwa kwa kutumia dawa za kusisimua misuli katika mashindano ya Olimpiki ya majira ya baridi mjini Pyeongchang. Alexander Kuroshentiski aliyeshinda medali ya shaba mara mbili amefanyiwa vipimo kwa mara ya pili baada ya vipimo vya kwanza kubaini kwamba alikuwa ametumia dawa aina ya meldonium. Waziri wa ulinzi wa Ethiopia Firaji Fegesa amesema hali ya dharura iliyotangazwa nchini humo itaendelea kutumika kwa muda wa miezi 6 ijayo katika hatua ya kukabiliana na maandamano ambayo yameshuhudiwa nchini humo kwa muda mrefu. Serikali imesema kwamba hatua hiyo pia inalenga kuokoa maisha ya watu, kumaliza watu kuhama makazi yao na kusababisha uharibifu wa miundombinu ya nchi inayoendelea kuharibiwa kutokana na maandamano.
Naam, na sasa tupate yale yanayojitokeza katika ulimwengu wa michezo. Idi Ligongo, uwanjani wako.
Asante sana Mary. Leo tunaanzia jijini Los Angeles katika mchezo wa NBA All Stars kwa mwaka 2018. Timu ya LeBron iliishinda kwa kiduchu timu ya Steph kwa pointi 148 kwa 145 katika mchezo uliowakutanisha wachezaji mahiri wa ligi ya NBA, ikiwa ni utamaduni wa kila mwaka, tofauti na miaka ya nyuma ambapo huwa na timu ya mashariki na magharibi. Mwaka huu kulikuwa na timu ya LeBron na Steph ambazo zilijumuisha wachezaji kutoka kanda za mashariki na magharibi. Katika mchezo huo wa hisani, LeBron James alichaguliwa na mashabiki kuwa mchezaji bora jiji la Los Angeles, na timu zake za Lakers na Clippers zilikuwa wenyeji wa NBA All Stars 2018. Leo ikiwa ni siku ya 10 ya Olympic ya Pyeongchang, mchezaji wa mchezo wa kuteleza kwa umbali mrefu kutoka nchini Togo, Mathilde Amivi Petit Jean amefurahishwa na idadi ya timu za Afrika zilizojitokeza kushiriki Olimpiki ya majira ya baridi. Miaka 4 iliyopita, Togo ilikuwa ni moja ya nchi tatu tu za Afrika zilizoshiriki Olympic kama hii huko Sochi. Licha ya timu 8 za Afrika mwaka huu kujitokeza, hakuna moja hata moja iliyofanikiwa kuchukua medali kwa msimamo ulivyo sasa wa washindi wa medali za Pyeongchang 2018. Norway bado inaongoza kwa medali 26, Ujerumani ipo nafasi ya pili na medali 18 na Uholanzi katika nafasi ya tatu ikiwa na medali 13 mpaka sasa. Na timu za Chelsea ya Uingereza na Barcelona ya Hispania zipo tayari kukutana uso kwa uso hapo kesho katika klabu bingwa barani Ulaya. Mchezo huu nao unasubiriwa kwa hamu kama ule ulivyokuwa wa PSG na Madrid, ambapo wachambuzi wanasema ngoma ya kesho ya hatua ya 16 kati ya vijana wa Stamford Bridge na Camp Nou ni 50 kwa 50 kwa yoyote kucheka ama kununa. Basi leo katika meza ya michezo, Mary Mgawe, ni hayo ambayo tumekuletea.
Shukran. Basi ni hayo tu kwa leo, tuonane tena kesho katika Duniani Leo.